Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib akizungumza na kuwataka wananchi hao na kuwasisitiza kuendeleza kushirikiana vyema kwenye miradi ya maendeleo ili kuleta tija kwa serikali, ambapo pia kiongozi huyo ameitumia fursa hiyo na kuwaeleza bayana anatamani kuona wananchi wake wanaendeleza umoja huo katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ipaswavyo ili kufikia malengo mazuri kwa wananchi hao. Ameyasema hayo wakati alipokuwa katika kilele cha sherehe ya maadhimisho ya muungano ya mwaka 59 huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mkoa huu unaniuma kwenye nafsi, na jinsi ninavyopambana usiku mchana, Mungu ndo shahidi. Natamani kesho naondoka na uacha mkoa huu ukiwa katika hali ya amani na utulivu, na uacha mkoa huu ukiwa uko na watu ambao ni kitu kimoja. Nikiondoka natamani kuwaona watu wana mshikamano mkubwa bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Natamani nikiondoka kuwaona wanawake wanashiriki kamili katika shughuli za maendeleo. Natamani nikiondoka akina baba tuwe wapambanaji wakubwa wa kupiga vita vya udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti. Natamani nikiondoka kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunampa mashirikiano makubwa afikie yale malengo yake ambayo amekusudia kuendeleza mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lakini natamani pia kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kumuona na yeye anafanya kazi zake kwa umakini, kwa busara na hekima ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, tukiwa na sisi tunaishi kwa amani na utulivu.
Sambamba na hilo, kiongozi huyo akitoa tathmini na kuwaeleza wananchi hao miradi mikubwa ambayo imesimamiwa na kutekelezwa na TASAF kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa huo.
31.79. Kwa upande wa sekta ya afya tumefanikiwa kupata ujenzi wa hospitali mbili ya wilaya ya Wete Kinyasini na wilaya Micheweni Micheweni ambazo zimegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 8 milioni 501 laki 691 elfu 471 ambazo pesa hizi zimetoka serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia fedha za uweni wa uvivu. Aidha, tumepata ujenzi wa matangi ya kuhifadhia maji safi na salama kwa maeneo ya Kilindini na Kipango ambayo yamegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 368 560 laki 159.52. Naomba nirudie. Katika eneo hili la ujenzi wa matangi tumeweza kufadhiliwa jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 368 laki 560 elfu 159.52. Visima 11 ambavyo vimegharimu Tanzania.
Nao kwa upande wao viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama na serikali, msaidizi wa makamo wa pili wa rais siasa na uchumi Mheshimiwa Mohamed Rashid Ali na mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mberwa Hamadi Mberwa wakizungumzia faida bora za muungano huo.
Sisi Wazanzibari tukiangalia au tukizungumzia masuala ya faida ya muungano, basi mimi binafsi nashawishika au naona kwamba Wazanzibari hasa vijana ni wafaidika wakubwa kabisa wa muungano.
Sema nijifanyeni, muungano umenisaidia. Hayo msaidiani. Anaambia hii barabara kutoka Mitano mpaka sasa nifika hapa Mzabarauni, yenda Wete. Baada ya wiki moja kuingia mwezi wa Ramadhani, Wizara ya Mawasiliano imetuletea taarifa twende benki. Ndipo kwenda mimi ndicho.
Nao kwa baadhi ya wananchi mbalimbali wameyasema
Wetu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye ni Umu Salama. Tunamshukuru sana Umu Salama kwa kutuweka pamoja, na tunawashukuru sana waheshimiwa wetu ambaye kuwa ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Zanzibar Dr.
Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo tunafurahi.
Muungano mimi nasema udumishwe, kulinganisha muungano sisi Wazanzibari, hasa sisi wana kaskazini wa mkoa Kaskazini Pemba, tukiongozwa na jemedari wetu mkuu wa mkoa Salama Mbaruku Khatibu, basi tunasema muungano umetufaidisha sana, kwani wilaya yetu ya Micheweni na mkoa wetu wa Kaskazini tuna wafanyaji biashara wengi ambao wako kule.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.